Toba. Mungu anataka toba. Kiangalia kitabu cha Yohana, Yohana 14, Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. Mpendwa, Yesu anaweka wazi, yeye ndiyo njia. Mwanadamu ambaye yuko duniani ambaye anataka kwenda kwa Baba Mungu, Yesu anasema yeye ndiyo njia. Hawezi kwenda kwa Mungu kabla hujapitia kwa Yesu Kristo. Yeye ndiyo njia. Kwa nini Yesu ndiyo njia? Kwa sababu mwanadamu amezaliwa na dhambi na Yesu Kristo ni kondoo. Kondoo ambaye anafaa abebe dhambi yako na yangu. Huwezi muona Mungu ukiwa na dhambi. Ndio maana lazima uje kwa kondoo anaitwa Yesu Kristo, na lazima utubu. Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu ndiyo njia. Yesu anamaanisha hakuna mtu anaweza kwenda mbinguni kama hajapitia kwake. Na Yesu anatoa amri, anakuambia lazima utubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kuiacha njia ambayo impendezi Bwana. Kutubu ni kugeuka kwa uovu na kuachana nao. Na kumwamini, na kumwamini, kumwamini Yesu Kristo. Yeye ndiyo njia na hakuna njia nyingine kwenda kwa Baba. Hakuna mtume yoyote, hakuna nabii yoyote anaitwa mwana kondoo wa Mungu isipokuwa Yesu Kristo. Abrahamu aliitwa baba wa imani. Musa akaitwa baba aliyepokea amri. Yohana akaitwa toba. Eliya akaitwa mkuu wa manabii. Yesu anaitwa mwana kondoo. Yesu anaitwa mwana kondoo. Yesu anaitwa mwana kondoo kwa sababu dhambi yako na dhambi yangu lazima ioshwe na damu ya kondoo, lazima ilipwe na mauti ya kondoo, na Yesu Kristo ndio kondoo. Yesu anakuambia mpendwa, Yesu ananiambia geuka kwa njia mbaya, ikimbie zinaa, geuka kwa ulevi, geuka kwa uzinzi, geuka kwa umalaya, geuka kwa utoaji wa mimba, geuka kwa masturbation, geuka kwa punyeto, geuka kutoka kuangalia chochote kile ambacho hakimpendezi Mungu, geuka kwa uongo, geuka kwa wachawi, geuka kwa uzushi. Mungu anataka toba. Geuka kwa tamaa mbaya, geuka kwa wizi, ufisadi. Mungu anataka toba. Toba na imani kwa Yesu Kristo. Toba na imani kwa Yesu Kristo. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie Ili kila amwaminie baada ya toba asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu amekutolea sadaka ya dhambi ambaye ni Yesu Kristo. Mungu anakuambia ukimwamini Yesu Kristo, ukitubu na umwamini Yesu Kristo, Mungu ataziondoa dhambi zako kwa imani katika damu ya Yesu Kristo. Wapendwa, hakuna njia nyingine isipokuwa toba na imani kwa Yesu Kristo na kuendelea kuishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu. Yesu alimwaga damu msalabani. Yesu alimwaga damu yake mwenyewe. Yesu alimwaga damu yake mwenyewe. Yohana 1, Ufunuo wa Yohana, Ufunuo 1 mstari wa 5, ukiendelea kusoma utaona Mungu anakuambia yeye atupendaye, Yesu na Mungu watupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake mwenyewe. Yesu anatupenda, alimwaga damu yake. Yesu anakupenda, alimwaga damu yake mwenyewe ili dhambi zako na zangu zioshwe, ili dhambi zako zioshwe. Yesu alimwaga damu yake mwenyewe. Ufunuo 1:5, dhambi zetu zikaoshwa na damu ya Yesu Kristo, damu yake mwenyewe. Pendwa, Yesu ni njia. Yesu anakuita, Yesu anakuita kwa toba na imani ndio uende kwa Baba. Hauendi kwa Baba ila kupitia Yesu Kristo.